Wawapime upepo Dodoma, wakaona Dodoma wako serious. Na userious wa Dodoma ulikuwa katikati pale. Dodoma alikuwa anawafinya vibaya mno wachezaji wa Yanga. Kanyaga kanyaga mno. Yanga kawaangalia akasema na mtu imara hapa kati. Si yupo Damaro? Akasema ingia Damaro. Ingia na Duke, ingia na Allan Okello. Unaona tayari Yanga ikaanza kuflow. Na hii risiti naomba ndugu waandishi muitunze. Hii Yanga ukifungwa goli tatu, narudia tena, toka unashangilia.
Kwa nini?
Unaona leo baada ya Yanga kupanga kikosi chake cha ushindi, Dodoma alikuwa anaomba Mungu mpira uishe ili asije akapigwa tano. Licha ya kufungwa tatu, kuna kosa kosa zaidi ya tano zimetokea. Ile clear chance unamsema goli goli hola, goli goli hola, goli goli hola. Kwa hiyo Dodoma leo kwanza mimi kama MCHOME nawapongeza, wamefanya kazi nzuri. Kufungwa goli tatu na Yanga hii sio kazi rahisi, wamepambana kweli kweli. Laiti kama ingekuwa ni timu yoyote kutoka Kariakoo
Timu yote ziko mbili tu pale Kariakoo.
ingekuwa yoyote ya Kariakoo hapa,
Ipi tofauti na Yanga sasa?
ipo ya Kariakoo, chama langu hilo. Mechi hizi kuna kono la nyani. Kiukweli mimi kinachoniumiza moyo zaidi, Yanga anazidi kuimarika, alafu sisi tunazidi kuwa tia tia maji. Hii kitu inaniuma moyo vibaya mno, na kama unavyojua siku zinakimbia hivi, yaani hiyo dabi inakimbia hivi, alafu dabi kila nikiangalia kanuni ya kuahirisha siioni. Leo inazidi kuniuma, naishiwa power. Unamwona Depu combination inazidi kukubali siku hadi siku, siku hadi siku, hadi siku hadi siku zinavyoenda, Depu anaenda kuwa bora zaidi.
Kididi.
Mechi mbili goli tatu sio kazi rahisi.
Dirisha dogo.
Afu dirisha dogo na hata raundi ya kwanza haijaisha. Kuna uwezekano Yanga akatimiza mechi 15, Depu ana goli 20, mimi nakwambia.
Sawa, ujio wa Depu umebadilisha chochote kwenye eneo la forward pale Yanga?
Yeah, of course, kwa sababu nafasi ya ushambuliaji unaona inazidi kuwa hatari. Yaani Yanga Depu ana uhakika wa kutumia nafasi tatu, goli mbili au goli tatu. Aina ya mshambuliaji kama huyu alikuwepo Fiston Kalala Mayele. Kwa unamwona Mayele amerudi da Young Africans. Kwa sababu Depu anafunga juu, anafunga penalti, anafunga chini. Aina ya mshambuliaji kama huyu ukiwa naye kwenye timu yako unakuwa na confidence ya kucheza mpira kwa uhakika kabisa. Mimi nitoe rai kwa vilabu vya Tanzania, Yanga apewe kombe lake mapema.
Ah, bwana, mechi chache hivi.
Mbona mapema hivi?
Timu inaenda kuungana hii. Mimi nawaambia tutakuja kudhalilishwa.
Kuzalisha mapema hivi. Watu wanashusha vyuma huko.
Vyuma gani? Vyuma gani unaogota wachezaji mtaani? Ngoja nikwambie kimoja. Mchezaji bora huwezi kumpata mtaani hata siku hii. Unataka kuniambia leo Pacome mkataba Yanga ukiisha atakaa wiki mbili mtaani? Ni siku moja tena masaa ashapata timu. Lakini unaenda kusajili mchezaji ana miezi sita mtaani. Kuna sababu mbili za kuwa yeye mtaani: kiwango kibovu au ni mgonjwa, majeraha yanamwandama. Kila klabu ikipiga hodi naambia yule ni injury. Umeelewa? Kwa hiyo huwezi kupata mchezaji mzuri dirisha dogo bila kuvunja mkataba. Ukiona mchezaji anakuja free agent, ujue huyo hamna kitu. Kwa hiyo huwezi kusema unasajili dirisha dogo free agent afu kapambane na Yanga, huyu ni uongo kabisa.
Ah, bwana.
Unaona Yanga wachezaji wake anawatoa kwenye vilabu.
Mbona Dodoma ameyaweza kipindi cha kwanza?
Dodoma kipindi cha kwanza Yanga unamwona Damaro alikuwa hayumo, Duke hayumo, unamwona kabisa Okello hayupo. Na Yanga ya ushindi inajulikana, yani kila timu ina wachezaji wake muhimu. Ukiangalia Yanga sasa hivi hata mtoto mdogo ukimwambia panga kikosi ukamweka Damaro na Duke nje anakuzaba makofi. Anakwambia hiyo sio Yanga. Sio Yanga ya ushindi.
Ukimweka?
Damaro na Duke nje. Wale namba 6 na namba 8 wawili wale. Ukaweka nje anakwambia hiyo sio Yanga ya ushindi. Kwa hiyo unaona Yanga ya ushindi imeingia kipindi cha pili wamescore.
Umebadilisha eneo la ulinzi, nadhani umeona kuna mabadiliko kidogo leo. Anacheza Frank Asiki pamoja na Ibrahim Bacca ambaye ametoka kwenye kadi kwenye adhabu. Kuna chochote umekiona cha kitofauti?
Mimi nilichokiona zaidi ya dharau kwa Yanga sijaiona, kwa sababu Yanga anafanya dharau. Yaani anaweza kama mechi hii naanza na Jobu na Mwamnyeto freshi, akaanza Jobu na Bacca freshi, akaanza Bacca na Mwamnyeto freshi, akaanza Asinki. Yaani wachezaji wale kuna uwezekano wakawa wanapiga kura. Anado zile. Unataka huyu na huyu, huyu na huyu, huyu na huyu, atakavyoamua kocha anapanga, kwa sababu wote ni wachezaji wenye viwango bora na ni wachezaji wazuri. Na hata akiingia labda Bacca na Asinki huoni tofauti. Akiingia Mwamnyeto na Asinki huoni tofauti. Kwa hiyo ni wapongeze kiukweli, wameisuka timu vizuri. Sema ndio hivyo, wako Tanzania.
Starboy Allan Okello.
Allan Okello mwanangu, ukiwa unamwangalia yule mtoto unamwona kama Yamal. Jamani, tuache ushabiki. Nani Allan Okello Kiukweli Star Boy, Mangungu ana haki ya kusema ukweli. Kile kiwango, ile quality, hata kama ni mimi Mangungu, lazima niseme tulimtaka tukamkosa. Aya, Allan Okello huwezi kuvumilia kwa sababu yule mtoto anapiga pasi. Yaani ni pasi inapigwa, ukichora mstari haupindi, umenyoka hivi. Alafu habahatishi. Anapiga pasi kwa uhakika, anafanya mambo yake kwa uhakika. Ni aina ya namba 10 ambaye ana uwezo wa kupiga penetration pass. Mambo ya kizungu hayo. Ukimwangalia Allan Okello wa sasa, unamwona Chama wa miaka 8 iliyopita. Aya, Mwamba wa Lusaka zile ndo zilikuwa zake 2018. Ndo alikuwa yule Allan Okello. Sasa niambie 2026 wanaye Yanga kuna nini hapo? Balaa zito. Kwa Allan Okello kiukweli, engineer ana haki ya kupanda ndege, kuzunguka mzunguko wote, kulipa mabilioni ya hela aliyolipa. Ni mchezaji mwenye quality kubwa. Unaambiwa kipindi Allan Okello anaambiwa aende kule. Aliuliza anaenda kucheza na nani? Akasema pasi zangu utakuwa nampa nani? Yanga akamwambia bana, wewe utampa mwamba wewe hapo. Nani? Depu, utampa Depu. Akasema basi fresh engineer nichukue. Lakini kuna vilabu kutoka Ulaya vilikuwa vinamtaka. Unaambiwa akaambiwa utaenda kucheza na Pacome. Pacome huyu huyu. Akaambiwa niende huko, niende huko.
Sawa. Mwana Mfalme amefunga goli lake leo la 4 kwenye NBC Premier League. Anaendelea kuimarika siku hadi siku. Ni faida kiasi gani kwa Dube kuendelea kufunga ambaye ni mshambuliaji mzuri kwenye kikosi cha Young Africans?
Kwanza kazini kwa Dube kuna kazi. Kazini kwa Dube kuna kazi, na hichi kitu mimi nilikuwa natamani kukiona. Dube ni second striker. Yaani pale kuna top striker afu kuna second striker anatokea pembeni, ndo Dube yule. Na Dube akiwa anatokea pembeni ana advantage ya kupa kila goli kwenye kila mechi kwa sababu yule ni second striker. Dube ana enjoy sana akipiga ndizi. Sasa ukiwa pale katikati ukipiga ndizi mpira unatoka. Lakini ukiwa pembeni ukipiga mzungusho inaingia. Dube atafunga sana kwa sababu Yanga anatengeneza nafasi nyingi na drop ball ni nyingi. Unaelewa, akikukosa Depu atafunga Dube. Zile drop ball sasa hivi wanazifanyia kazi. Kiukweli watachagua wao top scorer wa nani? Depu au Dube. Sasa hivi wanagawa kwa sababu ukizingatia, kwa mfano mimi timu yangu mfungaji bora, wafungaji bora wote wameondoka. Sasa anabaki nani wa kufunga? Ndio Yanga wachague wao top scorer awe Depu au awe Prince Dube.
Sawa.
Kesho kutwa Simba Sports Club anacheza. Kesho kutwa Simba tarehe 29 Simba anacheza dhidi ya Mashujaa. Mechi ya Mashujaa mwisho alifungwa goli 6. Pengine unaona Simba Sports Club kwenda kuzirudisha hizo?
Kwanza Mashujaa alifungwa goli 6 na timu bora sana. Unavyotaja Young Africans Tanzania ni miongoni mwa vilabu bora. Inaweza ikashika hadi namba 1. Kiukweli kwenye hiyo mechi ya Mashujaa na Simba lolote linawezekana. Msikate tamaa. Simba sio timu ya kuiamini sasa hivi. Mimi MCHOME siitilii dhamana. Mashujaa anaweza akapigwa goli 6 pale na Yanga. Ukaingia pale jamii ya Simba akatutoa nishai, kwa sababu ukiangalia performance Mashujaa na Simba zinakaribiana. Kwa lolote linawezekana. Biblia yenyewe ishatuambia kwa hakika waacheni wafu wazikane. Kwa pale sasa Meja Isamuhyo. Kwa sababu gani? Nisikilize. Tumechagua uwanja ambao si wenyewe hatuwezi. Ule uwanja hatuwezi, uwanja mkubwa. Yaani ile picha ya taifa ipeleke pale inahitaji watu runners wenye uwezo wa kukimbia. Sasa pale runners tumempata mmoja. Haya wengine hawa.